Keti. Keti, kazi yako ni simu. Hakuna kitu kingine unaweza fanya kwa hii maisha.
Mam, si nimechukua tu simu sasa nimemaliza kufanya kazi za nyumba.
Halafu venye ulimaliza kuosha vyombo na nyumba ukaenda wapi?
Nikachukua tu simu saa hii.
Nilikwambia hii simu itakusaidia. Hii nini inakuwa shida? Nani unaongea na wao saa hii?
Tunaangalia kama mtu amenitext kitu urgent.
Badala ufanye kitu ya maana, hakuna kitu inakuwaga kwa akili yako Keti. Hakuna, badala ufanye vitu za maana unafanya vitu za hazina maana. Si ulifanya nikununulie laptop, eh?
Sasa mam, yes ulinibuyia laptop.
Alafu president wenu alisema aje? Si alisema kuna kasi kwa laptop kifinye tutapata utapata madora. Lakini wewe ni bure kabisa. Huwezi shukua laptop mfinye upate dora. Unataka tu kuchida maskini.
Najua president alisema hivyo, lakini sasa nafinya wapi laptop ndio inipatie nini dollars?
Washa nikwambie Keti, akili dogo itakufanya ukuwe maskini. Badala ushukue hiyo laptop nilikununua, ufinye finye vile mliambiwa, hii, alafu tupate dola.
Sasa tungekuwa tumeomoka aje mam, na hakuna pesa itatoka kwa laptop.
Wasifikiria Keti, huwezi. Ni shida yako. Hebu weka simu kando. Weka hiyo simu kando kwa sababu itakuharibia maisha.
Sawa basi, wacha nichukue laptop.
Na ya kwanza kabla uende ushukue, bwendo uwekelee githeri kwanza kwa sababu haukuwa na kitu ya kufanya.
Sasa nitaekelea aje githeri na umeniambia nichukue laptop nitoe nini pesa kwa laptop?
Saidi umeona unaweza chukua hiyo laptop. Enda kwanza uwekelee githeri, washe kukua idle.
Sawa mam, nimekusikia sawa.
Blessings zitakupita usiposhughulika saa hii Keti. Hi? Hebu enda uwekelee hiyo githeri.
Oh.